Habari za muda huu mtazamaji wa Kidani, ni kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani kupitia hapa UTV. Jina langu ni Sauda Hussein na leo kama unavyoona nyuma yangu niko katika maeneo ya soko, katika soko hapa la Tabata Muslim. Nimekuja mahsus kabisa kwa ajili ya kuja kusikia simulizi za wanawake ambao wanafanya kazi katika maeneo ya masoko. Wao wana historia zao, wana changamoto zao, wana matatizo yao ambao wamepitia na kuamua kuchagua wao kufanya kazi ama kufanya biashara katika soko. Yote hayo utaenda kuyajua leo katika Kidani. Tafadhali usiondoke.
Banda hili ni mti ili baada ya walivyokata banda likadondoka. Wakawa wamenipa mabati nijenge, mwenyekiti kanipa mpaka hapa eneo kubwa kwamba nikipata mtaji niweke vitu vingi.
Kwa hiyo si ni kuanzia hapa mpaka hapo ndo kwa kibanda kako. Kwa mtu anakuwa analala huku chini.
Kwa nalala huku chini hapa.
Okay.
Kwa hiyo walibidi
Haya. Kwa hiyo analala upande huu au kule kwa kule?
walikuwa wanalala, mimi nilikuwa hapa hapa, wao wanawalaza huku chini.
Wewe unalala juu.
Hapa naweka mboga, wao wanalala hapa chini. Siku nyingine nachukua tenga la boksi hilo naweka hapa, kama naondoka naenda kufua namkalisha yule mdogo. Alafu yule mwingine namfunga na kamba, nachukua kamba nafungilizia kwenye boksi lingine alilokalia mdogo wake ili asiondoke.
Pole bwana. Na mtazamaji wa Kidani, tayari niko hapa na dada Maria Ismaili ambaye yeye ni mwanamke katika soko hili la Tabata Muslim akifanya biashara ya mboga mboga kwa muda mrefu sana. Ana historia nyuma yake ambayo ilimsukuma yeye kuanza kuamua kufanya biashara hii. Tutakwenda kuisikia na natumaini pia kwa wewe mwanamke ambaye unapitia changamoto zozote zile unaweza ukaamua kufanya biashara ambayo inaweza kukusukumia maisha yako na mambo yakaenda. Habari yako dada Maria?
Salama ndugu yangu, nzuri kabisa, nzuri, vizuri kabisa.
Unaendeleaje? Ehe. Kwa kuambia tu mtazamaji, dada Maria ni anauza mboga mboga za aina zote ambazo wewe unazihitaji. Anachokifanya yeye, unamwekea oda, anakutengenezea yeye, anakuletea mahali ambako wewe upo ili maisha yake yaweze kwenda. Kwa hiyo wateja wakaribie sana kwa wingi, ama sivyo?
Ndiyo, waje wengi sana.
Haya kabisa. Tuhadithie dada Maria, kwa nini uliamua kuanza biashara ya mboga mboga?
Mimi niliamua kufanya biashara ya mboga mboga hapa sokoni kwa kupitia maisha magumu niliyoyapitia. Maana nilikuwa na changamoto kubwa sana katika maisha yangu. Kwanza kabisa baada ya kutelekezwa na mume wangu nikawa nakaa na dada yangu. Maana mume wangu mimi alinitelekeza nikiwa nina mtoto mdogo na mimba. Nikakaa na dada yangu mpaka nilipojifungulia pale. Baada ya kujifungua pale nimekaa kama siku 7, dadangu kanifukuza. Aliponifukuza, yani kwa sina jinsi, nifanye kazi gani, nifanye nini, niende wapi? Basi nikaamua tu nikasema liwe na liwe. Siku hiyo mvua ikawa inanyesha nyingi sana, ilikuwa inaitwa
Mwanaume alikutelekezaje? Yani alikuambiaje? Alikuacha nyumbani? Maana umesema uko kwa dada yako.
yani ni hivi, baada ya kupata mimba ya kwanza nikaenda kujifungua nyumbani. Nilivyorudi hakuniambia kwamba ameoa. Akaniambia, bwana wewe ukija kuniletea mtoto fikia kwa dada yako, mimi nitakuja kukufuata. Hapo tayari nimeshapata mimba mingine. Umeona? Basi siku ya mvua ikawa inanyesha kubwa. Aliponifukuza dada kanitolea na vyombo nje, kila kitu, nikawa sina pa kwenda.
Kwa nini dada alikufukuza? Kulikuwa kuna ugomvi?
Nilikuwa sina ugomvi naye. Ina maana kwamba sisi kwetu mwanamke huwezi ukazaa watoto nje ya ndoa mara mbili. Labda ningezaa tu wa kwanza nikamleta mwanaume akatambulika pale, ningepata ruhusa kuzaa tena mwingine. Lakini baada ya kuzaa yule mtoto mwingine wa kwanza nikapata mimba tena ya pili kwa huyo huyo, ndo akanifukuza akaniambia nenda katafute mwanaume aliyekupa mimba ya pili.
Yaani ulizaa haraka haraka, haukukaa sana?
Nilizaa haraka haraka, kengine kalikuwa bado kadogo, kana miaka 2 tayari nina mimba huko. Ilikuwa haraka haraka kwa kweli. Basi kipindi hicho nikampigia mwanaume simu. Mwanaume alichokinijibu akaniambia mimi nimesafiri, kwanza nimehama kabisa Dar es Salaam. Nikamwambiaje, utahamaje bila kuniambia mwenzio? Akasema nimehama, nimepata kazi huko Tanga. Kwa hiyo nimehama, sipo Dar es Salaam. Kwa hiyo tafuta maisha yako. Nikachanganyikiwa, sina pa kwenda.
Hapo nikawa barazani kwa dadangu, nikawa nawaza nifanyaje. Akili ikaja, mvua inanyesha ajabu, yani hakuna hata mtu wa kupita kwamba anaweza kapita akaondoka sehemu. Lakini mimi nilichukua katoto kale kachanga kalikuwa na siku 7, nikakabana hapa, kengine nikakafunika, kalikuwa kamesimama hapa kanatembea tu. Tukaondoka, maana Msimbazi nilikuwa nakujua. Lengo na madhumuni nikatupe watoto Msimbazi waondoke na maji, ili mimi nitafute maisha yangu, au aidha na mimi nikitumbukiza wale watoto na mimi nijitumbukize nife moja kwa moja. Maana kijijini wale watoto ningewapeleka kijijini, kijijini kwa sina baba sina mama, wote wamefariki, tampelekea nani? Na dadangu anayenifukuza ndo huyu mtoto wa mama mkubwa, mimi ni mtoto wa mdogo,
Na huyo mwanaume hukuwa unajua ndugu zake wowote?
nilikuwa sijui hata walipo. Maana tulikuwa tunakutana tu, mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani, tunakutana tu, naenda Kimanga kule alikuwa amepanga, naenda kwake, ndio hivyo tulikuwa tunaonana, ndio hivyo.
Aha, hamkuwa mnaishi pamoja.
Tulikuwa tuishi pamoja.
Okay, sawa.
Ila lengo na madhumuni tuje tuishi pamoja. Basi baada ya kufika kule Msimbazi nikakuta maji yamejaa mpaka nyumba za watu zinaelea. Nikasema he, hapa sasa ndo nimewini maisha. Hapa nafanya kazi. Kumbe wakati natoka pale nyumbani kuna jirani yetu ambaye ni jirani na dada yake na dadangu ananifuatilia nyuma. Sasa ile nafanya tu kutoa tu hivi nguo ili nimshushe yule mtoto. Yule dada kanipiga mgongoni. Nikashtuka. Kaniambia unafanya nini huko? Nikamwambia dada, nimekuja kushangaa maji. Akasema kuja kushangaa maji? Nikamwambia eh. Akasema hapana, huu sio muda wa kushangaa maji. Utakuja baadaye mvua zikiisha, utakuja kushangaa ya maji.
Kipindi hicho bado mvua inanyesha.
Bado inanyesha, nimeloa chapa chapa. Kaniambia rudi nyumbani, mvua ikiisha utakuja kushangaa maji. Watoto hao watapata limonia, halafu ni hatari, unaona maji haya yamejaa mpaka huko tayari yanakuja huku, rudi nyumbani. Nikamwambia dada, asante, nitarudi nyumbani. Haya, tukawa tunaongozana, tunaenda naye yule dada. Kwake ilikuwa jirani tu. Akaniambia njoo ukae hapa nyumbani ili usubirie mvua iishe kidogo. Nikamwambia sawa dada. Kaenda nikakaa pale. Yule dada alichokifanya, akaenda kuchukua maziwa, akanipatia, akampa na mtoto mchanga maziwa akanywa. Mpaka mvua ikaisha. Kagiza kakaanza sasa kuingia. Nikamwambia dada, mimi naondoka. Ndio naenda kwa dada yako? Nikamwambia eh, narudi nyumbani. Akaniambia sawa kesho, lakini usirudie tena kule. Akawa ananihadisia mambo ya bondeni jinsi yalivyo. Ehe, nikamwambia sawa. Nilipotoka tu nje, roho tu bado tukasema hapana. Dadangu amenitolea na vyombo nje. Sirudi nyumbani.
Vyombo ulikuwa unavinunua ukiwa unaishi naye pale, yaani ulikuwa unajinunulia vyombo au nguo?
Vyombo vile nilinunua nikiwa kazini.
Aha.
Ehe, pale kwa dada nilikuwa nakuja navyo tu kwamba siku na siku nikienda kwa mume wangu nikawa na vyombo vyangu. Ehe. Basi nikatoka nje kugeuka hivi nikakuta kuna dada mmoja amebeba kikapu. Nikamuuliza, dada unatoka wapi? Akasema natoka sokoni. Ni mbali? Akaniambia hapana, sio mbali. Akasema sawa, hebu nionyeshe. Akanionyesha njia. Hiyo hapo njia iko hapo. Akasema nenda tu sasa hivi bado hawajafunga. Nikamwambia sawa. Nikaja tukakutana na walinzi. Hapo wameshafunga sasa saa 12. Nikamwona mlinzi, nikamuuliza, mlinzi, sasa hizi nzuri. Mwenzio nina shida. Akaniambia una shida gani mama na mtoto na watoto wadogo hao? Nikamwambia nina matatizo makubwa sana, naomba unisaidie. Akasema mimi nitakusaidiaje? Nikamwambia nisaidie pakulala. Pakulala labda mabandani, halafu hata tukikusaidia pakulala hatuwezi kukupa kwa sababu wewe una watoto wadogo. Nikamwambia wewe nipe tu hata kwenye mti mimi nitalala. Akasema sawa, njoo. Nikaenda, palikuwa na limti kubwa liko pale, limekatika pale kwenye nani hapo bandani kwangu pale. Akasema basi lala hapa, mimi nitakuwa nakulinda. Kwa nini unalala, umeamua kulala hapa? Nikamwambia dada kanifukuza, sina pa kwenda. Mume wangu alinitelekeza, sijui hata alipo. Basi yule kaka alichokifanya akanipa viroba, nikalala na vile vitoto. Asubuhi sana saa 11 akaja, dada, sasa utafanya nini? Nikamwambia sijui hata nifanyaje. Akaniambia unaweza kufanya biashara? Nikamwambia ndio, naweza nikafanya biashara yoyote ile. Nikamwambia ndio, lakini sina mtaji.
Akasema usijali, mtaji utapata. Sina meza, meza utapata. Nikamwambia sawa. Akaenda kwa mwenyekiti akamuelezea. Alipomuelezea mwenyekiti, mwenyekiti akaja akaniona pale kweli na vitoto. Akaniambia mama, ngoja tukupe banda. Nikamwambia hapana, mimi nalala hapa hapa kwenye mti. Akasema haya. Akanipa meza kubwa kubwa tu hivyo kama hii. Akasema chukua hii meza, chukua na shilingi 1500, nenda kanunue mboga mboga, unakuja unapanga hapa unauza. Nikasema sawa. Sasa pa kununulia mboga ni wapi? Nikamwambia hapana, tutakuonyesha. Nikamwambia asubuhi kumekucha, mlinzi akawa amekaa pale hapo. Haya, kumekucha, akaniamsha, dada, nenda watoto waache hapo hapo, mimi nitawalinda. Nenda hapo kituoni utakuta kuna mabasi yameandikwa Mnazi Mmoja, panda hayo hayo. Ukifika Ilala shuka, uliza kwa uza mboga mboga, nunua mboga, alafu tena panda gari hilo hilo, waambie nishushe Muslim. Nikamwambia sawa. Nikaenda kweli nikanunua mboga mboga zangu, nilianza na mafungu 6.
Ilikuwa ni mboga gani unakumbuka?
Nilianza na spinachi fungu moja lile kubwa, nikaja na jani la maboga, nikaja na mnafu, nikaja na tembele, nikaja na kalikiti, nikaja na sukuma wiki. Nakumbuka. Basi nilikuwa napanga pale. Iliyofika saa 1 nikaenda vitoto chooni, nikaviogesha, nikatandika kiroba chini, nikavilaza, mboga nikapanga juu.
Muda huo watoto wameshakula kuanzia asubuhi au hawajala chochote?
Bado hata mimi sijala kitu chochote. Nimepanga tu mboga pale nimekaa. Akaja mwenyekiti. Umekula dada? Nikamwambia bado sijala. Hapo yani sijui mteja nimkaribishaje sielewi. Wa kwanza anakuja kununuaje sielewi. Maana ilikuwa sio lengo langu la kufanya biashara hapa sokoni. Nikamwambia sijala. Akaenda kwa malishe, akanunua supu na chapati. Akanipa nikala na mtoli. Akasema mpe mtoto huyu mdogo, nikampa. Nikaviogesha tena nikavilaza pale pale chini.
Wakati ule mwingine yeye ni ananyonya pekee, hali cha.
Aka bado kananyonya hakali. Naikula mimi na haka kadogo. Basi nikaendelea. Bahati nzuri hiyo siku hiyo wakaja wateja kama wawili wenye gari. Kaja, dada niwekee spinachi na tembele. Kipindi hicho tulikuwa tunauza 500 500. Niwekee spinachi na tembele mawili, nikampa. Akaja mwingine tena hivyo hivyo nikampa. Akaja mwingine, bahati nzuri mboga vikaisha. Kuangalia katika 1500 nimepata shilingi 3000. Nikasema hey, sasa 3000 inabidi nimrudishie aliyenipa hela yake 1500, mimi nibaki na 1500. Je, nikimpa 1500 jioni nitakula nini? Nikauliza dada mmoja hivi, nikamwambiaje, hivi naweza nikapata sehemu wanafua nguo? Kaniambia dada, kwani unafua nguo? Nikamwambia naweza nikafua. Akasema basi twende ufue, kuna manguo yako pale. Nikaenda kufua, yule dada akanipa shilingi 500. Nikaenda kununua
Hapo ilikuwa ni mwaka gani?
bado mwaka huo 2011. Basi nikaenda kununua chakula nikala. Ikafika jioni saa 12. Wenzangu tunaagana, jamani, kwa heri, kwa heri. Na mimi nikamwambia bye, kwa heri, na mimi naondoka. Haya haya. Mimi narudi nalala pale pale na vitoto.
Kwa hiyo wenzako wa sokoni hawakuwa wanajua kama unalala pale?
Ewa mama hao walikuwa bado hawajajua. Walikuja kujua sasa baadaye. Baadaye nina siku kama 3. Ndio wakaja sasa wakagundua. Asubuhi tena kukacha nikamuita mlinzi hivyo hivyo, nikamwambia mlinzi njoo ukae. Mlinzi akawa anakaa pale tena, nikaenda kununua mboga. Siku hiyo pia nikauza kidogo, na dada mmoja huyu hapa akaniuliza, wewe mbona naona pale pana maloba na neti? Una maana wewe unalala hapa? Kawa naona aibu kumwambia. Kasubiri watu wakaondoka, nikamuita, nikamwambia dada, mimi nalala pale mwenzio. Unalala hapa na watoto? Nikamwambia nalala hapa. Hey, wakaanza kucheka. Si urudi tu kijijini, waambie sokoni wakuchangie, urudi tu kijijini na watoto hao. Nikamwambia sawa, nitamwambia mwenyekiti anichangie, nitarudi nyumbani. Sawa, kaja mwingine. Tena hivyo wewe wameshaambizana. Dada, na si unalala pale? Nikamwambia mimi nalala, kwani kuna nini dada? Akasema ngoja tutaongea baadaye. Nikamwambia sawa. Baadaye walivyoondoka watu akaniita. Dada, twende nyumbani kwangu. Nikamwambia hapana, mimi nalala hapa hapa. Kwani unalala hapa na watoto? Watoto watakuja kuumwa. Nikamwambia ngoja nilale tu. Mimi nalala hapa. Yule dada akaniambia, mimi nachezesha mchezo. Nikamwambia sasa mchezo nitalipa nini? Akaniambia hapana. Wewe pambana, ingia mchezo, Utapanga chumba, nitakupa jina la kwanza. Nikamwambia sawa dada. Nikauza nikapata 500 nikampa. Kesho yake tena nikauza nikapata 500 nikampa. Akanikusanyia ile hela. Nikapata 60,000 akanipa. Akaniambia sasa nenda katafute chumba. Ukipata utakuja kuniambia. Nikamwambia sawa. Akatokea dada mmoja, sisi hapo tunapokaa pana chumba. Nikamwambia haya, ngoja nikaangalie. Nikaenda kuangalia kile chumba, kweli kipo. Nilipokiona kile chumba nikampa mama mwenye nyumba miezi miwili. Kwa tunalipa 15,000 15,000. Nikampa ya miezi miwili. Akasema mama, hapana, si miezi miwili sikubali. Nikamwambia mama nisaidie. Yaani niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie, nina vitoto hivi hapa. Hey, atakulipia nani kodi kama wewe mume wako amekutelekeza, alafu unaniambia kwamba unanilipa miezi miwili? Nikamwambia mama nitalipa. Basi nikamlipa.
Akakubali.
Akakubali. Ehe, nikawa naendelea na biashara yangu hivyo hivyo, na wenzangu tunapeana nanili maisha hivyo hivyo, naendelea na mchezo. Baadaye sasa nikawa nimekomaa.
Unakumbuka hiyo 1500 mlinzi ulimrudishia pesa yake ama hakumrudishia?
Mlinzi nilimrudishia akakataa. Akasemaje, huwezi ukanirudishia 1500, mimi nilikupa kama uanzie maisha wewe.
Unafikiri kwa nini yule mwanamke wa kwanza ni kama alikudhihaki? Unafikiri kwa nini alikudhihaki na mwanamke wa pili akasema akusaidie?
Yaani mwanamke wa kwanza ambaye hakupenda maendeleo yangu nahisi. Au alifurahia maisha yangu mimi. Jinsi maana nilimuelezea jinsi nilikotoka mpaka dada akanifukuza hivi na hivi, akacheka he, wakapeana mikono na wenzake. Kumbe mwenzie yule alipopeana mikono likamuuma, likamgusa, ndo akaja sasa akarudi kwangu akaja kuniambia hivi.
Kwa nini ulikataa kwenda kukaa kwa mwanamke wa pili?
Nilikataa kwa sababu naweza nikaenda kukaa kule yakatokea kama yalivyotokea kwa dadangu. Nikaona hapana, kama maisha nimeshazoea hapa, ngoja nikae tu hapa hapa, Mungu atanijalia, nitapata chumba, nitakaa na familia.
Vipi hali ya watoto?
Kwa kweli watoto wangu mimi namshukuru Mungu hawakupata kitu chochote wala ugonjwa wote hawakupata. Jambo ambalo namshukuru Mungu. Na kilifika kipindi kale katoto kadogo kale nikaona sasa nitafanyaje? Kakuwa kamefika wiki mbili, nikawa naiba viuji na kapa. Naiba viuji nampa. Alipofika miezi mitatu tu nikawa nampa ugali, ubwabwa, pilau, twende kazi. Kila kitu nampa. Alafu namuweka kwenye boksi. Namuweka kwenye boksi. Ikifika mida kama hii nikiona wateja hawapo, tayari naingia mitaani. Nimemkalisha kwenye boksi, kale kingine nimemkafunga na kamba, kamba ile haijaondoka. Ili kasije kakakimbia. Mimi nakimbia naenda mitaani kufua. Kwa sababu kale kingine kameanza kula. Je, nisipopata pale biashara, nisipofanya biashara katakula nini? Nakaweka kwenye boksi na kakalisha kwenye boksi, mimi na moto naenda kufua mitaani. Nimeshafua kama muda huu narudi tena.
Kwa sasa hivi una mtaji wa kiasi gani?
Kwa kweli sasa hivi bado kidogo nimeyumba. Mtaji haujawa mkubwa. Napenda sana nifanye biashara kubwa, napenda niweke nyanya, niweke nazi, niweke nini, angalau banda langu lile ni kubwa ndio. Nimejenga lakini mtaji sina. Mpaka sasa hivi na mtaji wa 30,000. Ambao naweza nikachukua labda mboga nyingi nikajaza mpaka kule, lakini kwa mfano mboga nilizochukua leo nimechukua za shilingi 10,000.
Ambapo unahofia kwamba unaweza ukachukua nyingi na baadaye zisiuzike.
Hizi siuzike, maana wateja wa hapa kwa kweli kama unavyoona hivi tuna changamoto ya wateja. Soko letu hili bado halijatambulika kwamba ni soko kwa sababu ya sheri hii imeziba. Soko halionekani. Watu wanapenda sana kupitia kuja kuangalia hapa, lakini kila kigeuka kula anaona sheri tu, soko halionekani. Siku na siku amepitia hivi anaona kumbe kweli kuna soko. Nitakuja kununua hiki na hiki, nitakuja kununua hiki na hiki. Kwa hiyo ukichukua mboga nyingi kwa kweli zinakuwa hazina wateja.
Okay. Mume wako ama mchumba wako aliwahi kutafuta tena baadaye?
Alishawahi kunitafuta. Baada ya kunitafuta naye ilitokea tu kama ghafla. Akaja amekuja na mke wake, wakapita, akaniona. Akapeleka mke wake nyumbani. Alipopeleka mke wake nyumbani akarudi. Alipyorudi
Walipita kwenye gari.
alikuwa ana gari, ni mtu tu ambaye ana uwezo. Basi tu wanaume wanaamua tu kumtelekeza mtu, lakini ni mtu mwenye uwezo wake. Akapita akaenda kumshika mke wake nyumbani, akarudi. Aliporudi akamuita dada mmoja. Yule sio Maria kweli? Yule dada akasema, Maria gani wewe unayemtafuta? Akasema Maria Ismaili. Akasema ndo yule. Haya, akaniita. Aliponiita nikaenda kwenye mti ulikuwa pale.
Kaniambia za siku, nikamwambia nzuri. Unaishije? Nikamwambia naishi kama ulivyoniacha. Maana uliniacha na mtoto mdogo, uliniacha nina mimba, ulitegemea kwamba mimba inaenda wapi? Basi akaniambia oh, basi nitakuja. Unaishi wapi? Nikamwambia naishi pale kwenye mti pale. Na neti ile pale, hapo tayari nina chumba changu. Ndio unaishi pale kwenye mti? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa nitakuja. Nikamwambia sawa. Haya, akatoa 10,000 mfukoni akanipa. Alivyonipa baba yule, piga simu nina matatizo, piga simu nimehama, piga simu hivyo hivyo. Nikamwambia basi ya nini? Kama maisha ni akawa anaendelea kunikimbia mpaka leo.
Kwa bado akaendelea kukukimbia. Na huenda hata mkewe hajui kama wewe upo au kama ana watoto.
Mkewe alikuja kugundua baada ya kuja kushtuka simu iko kwa mume wake, akaitafuta, akatafuta zile simu, akanipigia simu siku hiyo. Baada ya kunipigia, maana kipindi hicho nilikuwa namtafuta ndo ananijibu kwamba mimi sipo. Mkewe akatafuta namba, akaipata, akanipigia. Akanipigia simu, wewe ni nani unamsumbua mume wangu? Nikamwambia mimi naitwa fulani. Unamtakia nini mume wangu? Nikamwambia sio namtakia kitu chochote kile, ana watoto huku. Nilikuwa namtafuta aje atunze familia yake. Ukome. Kaanza kunitukana. Ukome kumfuatilia mume wangu. Huyo kama alishakuacha imekula kwako. Nikamwambia sawa, hata kama imekula kwangu mimi nimezoea. Kesho na kesho kutwa na wewe itakuja kula kwako, kwa sababu huyo huwezi ukaishi naye milele na milele, huyo sio Mungu. Siku na wewe atakuja kutelekeza kama alivyonitelekeza mimi, ila lakini kuna watoto wawili. Haya, wakagombana. Walivyogombana mume kageuka tena kwangu akaanza kunitukana mimi. Basi mimi siko
Sasa naona kama umeenda kuvuruga sehemu yake.
ndoa yake, ehe. Kwa hiyo sasa sikupenda magomvi yale, nikasema ngoja tu niachane naye aendelee na maisha yake.
Vipi kuhusiana na dada yako ambao alikufukuza, mlishawahi kutafutana?
Dada yangu alishawahi kunitafuta. Kwanza nilimtafuta mimi. Baada ya kuwa sasa nimekaa maisha sokoni, nimezoea, nina chumba changu na watoto wakubwa tu, na kale kadogo sasa kanatembea ni kakubwa tu. Tukafiwa na babu yetu nyumbani. Baada ya kufiwa na babu yetu nyumbani, sasa kule sisi huwezi mkasogea kama nyinyi mlifanyana vibaya, hamwezi kusogea kwenye kaburi lile, halitajengeka. Basi wakaunga lile kaburi, wakasema jamani, kila tukifanya tunaona linabomoka. Hapa kuna watu ambao hawaelewani. Nyinyi mliotoka Dar es Salaam vipi? Basi mimi nikanyosha kidole.
Kumbe hivyo vitu ni vya kweli?
Vya kweli kabisa. Yaani ni vya kweli kabisa.
Okay.
Vipo.
Nyinyi ni wa wapi? Mmetokea Iringa.
Iringa.
Aha.
Basi pale wakatuita na dada mwenyewe akamuita, akamwambia vipi kulikoni? Mimi nikamwambia tu dada alinifukuza nikiwa na katoto kachanga. Kana wiki kalikuwa kana siku 7. Tangia hapo hatujawahi kuonana, ndo tunakuja kuonana leo. Wakatushauri pale inabidi sasa muelewane ili kaburi la babu yenu lijengeke vizuri. Basi tukaelewana pale, tukakumbatiana, dada akaanza kulia na mimi nikalia. Tukaelewana vizuri tu mpaka leo tunaelewana vizuri tu.
Mpaka sasa hizi mnawasiliana vizuri. Kuna namna yote amekuomba msamaha licha ya pale, yani kuna namna yote mlikaa tena baadaye mkazungumza?
Tulikuja kukaa huku Dar es Salaam tulipofika. Akaita ndugu ambao mimi nilikuwa siwajui. Akawaita, tukakaa tukaliongelea. Basi tukamaliza. Mpaka leo tunaendelea vizuri tu.
Mnaendelea vizuri. Safi sana. Na mtazamaji wa Kidani, bado niko hapa na dada Maria Ismaili na anatuhadithia historia ya maisha yake na yeye kuwa miongoni mwa wanawake ambao wanauza biashara, wanafanya biashara katika soko hapa la Tabata Muslim, yeye akiwa ni muuzaji wa mboga mboga, lakini vile vile akijishughulisha na vitu vingine na changamoto zote ambazo amezipitia. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba kuna kitu kigumu unapitia maishani mwako, kumbe kuna mwingine anapitia kitu kigumu zaidi, ama aliwahi kupitia kitu kigumu zaidi maishani mwake na hukata tamaa na maisha yanaendelea, na Kidani kinaendelea, na tutarejea hapa baada ya muda mfupi kuendelea pia na historia ya dada Maria Ismaili. Kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688 47 56 56, unaweza kuendelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa kumpa ushauri, kwa kumpa pongezi, kwa kumsaidia kimawazo ama kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tafadhali endelea kubaki hapo hapo. Naam, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi na bado niko hapa na dada Maria Ismail, bado tunaendelea na story yetu.
Sawa.
Nataka kujua changamoto ambazo sasa unazipitia kama mwanamke wa sokoni.
Mimi kama mwanamke wa sokoni, changamoto ninazozipitia hapa, wateja.
Soko hili kwa kweli halina wateja. Na unaweza ukapata mteja mwingine akakwambia nitwangie kisamvu cha 10,000 au nikatakatie mboga za 3,000, mimi nakuja. Yuko kwenye gari, mimi nanunua vitu vingine nakuja. Baadaye ukishakatakata zile mboga na umetwanga kisamvu umeweka pale, unakuta mteja haji. Tayari mboga zako zimeharibika. Halafu na changamoto nyingine tunazozipitia hapa sokoni, watoto. Unaweza ukafanya biashara hapa sokoni, nyumbani huna mtu yeyote wa kumwachia mtoto, lazima uje naye hapa. Kwa hiyo vitu vyote unavyovifanya hapa sokoni mtoto anavichukua. Kuna watu ambao walevi wanapita hapa, anaweza akatukana matusi, tayari katoto kameshadaka. Laiti tungekuwa na wafanyakazi nyumbani au tungekuwa na sehemu ambayo mtoto unaweza kumchukua akaenda shuleni kuanzia asubuhi mpaka jioni anarudi usiku, ingetusaidia sana.
Hamna ambaye anaijia mboga afu hakulipi pesa ama ambaye anachukua hakulipi pesa?
Changamoto zipo nyingi kwa kweli. Mwingine anakuja tu anaagiza mboga kama hivyo, ana hoteli yake. Wao anaagiza mpaka za 30,000. Bwana nipe kesho nichambulie tembele, unampa. Kesho kutwa nataka spinachi, unampa. Mimi nataka nikulipe kwa wiki, unasema sawa, mnaelewana. Kesho na kesho kutwa wiki imeisha, bwana nataka zile hela, haonekani. Anakuja anasimama kula, anamtuma mtu mwingine, kaninunulie mboga pale. Anaogopa deni lile kuja kukulipa pale.
Okay.
Alafu na changamoto nyingine, wateja ni wachache. Na wauza mboga mboga, wauza biashara nyingine tuko wengi. Kwa hiyo unakuta mnanuniana bila sababu. Akija mteja huyu kununua kwangu mboga, mwingine ananuna, anachukia.
Ni kazi gani nyingine ambayo unafanya? Kuna mwanzoni ulizungumza kwamba unafanya pia kazi za kufulia watu. Hiyo kazi unaifanya mpaka sasa hivi?
Naifanya mpaka sasa hivi. Kweli mimi sichagui kazi kufatana na maisha niliyoyapitia. Yaani nikipata kazi yoyote, hata kufagia barabarani mimi naenda. Mtu akiniambia kanifulie naenda. Akaniambia kanifanyie usafi ndani naenda. Kwa kweli kazi yoyote mimi naifanya.
Sasa kipindi hicho wakati ukienda kufanya kazi nyingine kwenye banda unakuwa umemwacha nani ama unakuwa unafunga siku hiyo?
Siku hiyo nikienda kufanya kazi kwa mtu nafunga, kwa sababu najua hakuna mtu atakaye ni. Na lengo na madhumuni la kujichanganya hivyo kwa ajili ya watoto wasome. Sipendi watoto waje wapitie katika mapito niliyoyapita mimi.
Mwana wa kwanza sasa hivi ana miaka kama mingapi?
Ana miaka 14.
14. Wa pili ndo atakuwa na miaka 11.
Ana miaka 11 yeye. Ni darasa la 5.
Wa 14 yuko darasa ngapi sasa hivi?
Yuko form 2.
Form 2. Hongera. Sasa hivi mwenyewe unaringa.
Nalinga mwenzangu, sasa ndo changamoto zinazonipitia ndo hizo, kwa sababu siku nyingine unakuta pale sijauza, kanaenda madukani pale hakaendi shule, kanaomba kazi. Kanaomba toroli lile pale, kanaenda kanasukuma soda, maji, saa nyingine mpaka bia, kanasambaza, jioni kanapata hela. Kaniambia mama, nimepata 5,000 hii hapa. Sasa chukua 2,000 na wewe ongezea kwenye mtaji. Naambia hapana, weka ya shule. Asubuhi kanaenda shule, mama usinipe sasa mpaka siku 5. Nikamwambia haya mwanangu. Ndo mtoto anaenda shule. Siku nyingine tena mimi nimepata mzazi, ndo hivyo nimefua nampa, anaenda shule.
Malezi yakoje? Maanake unaishi kama single mother, yani unaishi kama mama pekee ambaye unaangalia watoto na una mtoto wa kiume na wa kike. Malezi yakoje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi malezi, nalea mtoto wa kiume na mtoto wa kike, nalea wote, nalea kitu kimoja. Yani sitaki niseme huyu mtoto wa kiume, huyu ni mtoto wa kike, hapana. Wote nalea tu mazingira.
Sawa.
Sawa tu.
Wanafua wote, wanaosha vyombo wote, wanapika wote.
Kabisa. Kabisa. Tena wa kiume ndo anajua sana kupika kuliko wa kike. Kabisa.
Okay, kwa hiyo saizi ukiwa hauko nyumbani wenyewe wakitoka shule wanafanya vitu vingine.
Kwa mfano wakitoka shule, mimi nikiwa huko, wenyewe wakikuta pale kama pana mboga wanapika, watanipikia na mimi, watakula, wataniwekea, watafua, wataosha vyombo hivyo.
Wa kike yuko darasa la 5 saizi.
Wa kike yuko la 5.
Vipi maendeleo yao shuleni?
Maendeleo ni mazuri. Kwa kweli maendeleo yao ni mazuri. Nachomshukuru Mungu, maendeleo ni mazuri. Ndio hivyo, yani kungekuwa na nanili, kungekuwa na kitu ambacho kinaweza kumnisaidia ili waweze kuwa na ile akili isiwafuse sana kuna nili. Wangesoma zaidi. Lakini tu kwa vile mimi mwenyewe utakuta viwazo vingine yako nyumbani, mawazo mengine yako kwenye masomo, mawazo mengine yako huku na huko. Kwa hiyo kwa kweli kwenye masomo wanaendelea vizuri.
Katika kipindi ambacho upo hauko nao karibu, lese uko kwenye biashara zako ama uko kwenye shughuli zako nyingine, makundi, kwa sababu yule kijana saizi ni mkubwa, kuna namna yoyote tabia labda zinakengeuka kwa sababu ya makundi?
Kuna kipindi alianza makundi na wenzake, nikampiga marufuku, nikaona bado tu hanielewi. Unajua vijana ehe, kanakuwa sasa kanaona mwenyewe ndo na vizuri. Ndugu yangu, vitoto vyangu kweli wazuri sana wanangu, kweli kabisa. Ni watu wa Tanga wale. Akaanza makundi, baadaye nikaona hapana, huyu atakuja kunishinda. Nikajaribu kumdokezea askari mmoja. Akaja kumwambia mimi nikikuona sehemu fulani una makundi fulani na kukamata na kupiga na nitaenda kuweka ndani, utakaa siku 7 ndio nitakufungulia utaenda shule. Ndo akawa naogopa, akawa tu yuko peke yake. Asubuhi akiamka na mdogo wake kanisani, wakitoka kanisani watapitia hapa, watachukua mboga wataenda nyumbani.
Okay. Malengo yako hasa ni nini? Yaani unatamani kuwa nani sasa hivi? Najua bado unauza mboga na hivyo vitu vingine unafanya, lakini unatamani kuwa nani?
Sasa hivi mimi natamani angalau niwe mfanyabiashara mkubwa kidogo. Angalau nikizi vigezo na masharti.
Mkubwa kwa maana gani? Yaani mkubwa yani kwa kiwango gani? Maana unaweza kusema unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, labda unatamani niwe na, kwa mtaji wako ulionao, unafikiri unaweza ukawa mkubwa kiasi gani?
Yaani hapa ninachotamani kuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi, naweza niwe labda hata hizi mboga mboga naweza nikawa mfanyabiashara mkubwa kwa kupitia mtandao. Maana nikiwa na mtandao mkubwa, huyu akiagiza hata kisamvu cha 10,000 cha 20,000 mboga za shilingi hivi na hivi, naweza nikawa mfanyabiashara mkubwa. Naweza nikapata sapoti kwa mtu mwingine, bwana acha mboga mboga, fanya kitu fulani.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaishi maeneo ya Tabata na kwenda kufanya usafi, unaenda nyumba yoyote hata nje ya, I mean, labda maanake unaishi Tabata, unaweza ukaenda labda Temeke, Ubungo, wapi wapi, popote pale.
Nyumba yote ile. Popote pale huwa naenda mpaka Tegeta. Kuna watu tunawasiliana, niliwapa namba. Kwa mfano nikikupa wewe namba, unampa rafiki yako. Rafiki yako ananipigia, bwana mimi niko Segerea, njoo nifulie. Bwana mimi niko sehemu fulani na hama, nataka uje unifanyie usafi. Naenda kufanya usafi mpaka Tegeta naenda. Nani Kimara naenda. Kweli sehemu zote nyingi tu wanaenda. Naacha hapa mboga mboga kabisa, kisha nipigia simu jioni, naacha kuchukua mboga, naenda kufanya usafi.
Kwa hiyo maisha yako unaendesha kwa staili hiyo, na watoto unawasomesha na kodi unalipa kupitia aina hizo hizo za kazi.
Kabisa kupitia hivi.
Na mtazamaji wa Kidani, umemsikia dada Maria na shughuli zote ambazo anazifanya. Kwa hiyo kama mtazamaji ambao unatuangalia hivi sasa, unaweza ukamsupport dada Maria kwa namna yoyote ile. Sio lazima kuchangia fedha umpe mtu ndio umemsaidia, lakini hapana, unaweza ukamuita katika shughuli ambazo yeye anaweza kufanya, ana nguvu, anaweza kafua, anaweza kufanya usafi, anaweza kukuletea mboga. Unaweza ukaweka oda ya mboga pia kwa ajili ya kumsupport. Kama una kihoteli, una kibiashara, unahitaji mboga kwa wingi, basi dada Maria yuko hapa kwa ajili ya kukupatia huduma hiyo. Namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp, inafika haraka zaidi, na nikakupa namba ya dada Maria kwa ajili ya wewe kupata mawasiliano naye ya moja kwa moja. Lakini vile vile katika mitandao ya kijamii Sauda_Kidani Show kwenye Instagram pia unaweza ukanipata moja kwa moja. Na kwa sasa tunaenda moja kwa moja katika mtazamo. Katika mtazamo tunamwangalia makamu mwenyekiti wa soko ambaye yeye atatuelezea namna ambavyo soko hili linafanya kazi kwa kusaidiana kati ya wanasoko, na vile vile wanaweza wakawasaidia wanawake ambao wanakuwa na matatizo kama ambavyo dada Maria alikuwa na matatizo na mwisho wa siku akawa katika soko hili na wakaweza kumsaidia na kunyanyuka mpaka hii leo ambayo tumekuja hapa kumtembelea kama Kidani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Katika soko hili la Tabata Muslim huwa tuna ushirikiano wafanyabiashara, kwa sababu mara nyingi tuko wafanyabiashara aina tofauti na wana mitaji tofauti, kwa sababu tunafanya biashara tofauti. Sasa katika utaratibu tuliambiwa na manispaa tukae kivitengo. Umeona bana, tuna vitengo 10. Umeona vitengo hivyo ni vitengo kutokana na biashara zao. Mfano, kuna kitengo cha mboga mboga, umeona, kuna kitengo cha magenge, kuna kitengo cha kuku ambayo inajumlisha ni kuku pamoja na bata, mbuzi, vitu kama hivyo.
Pia kuna kitengo cha mamalishe, kuna kitengo cha vyombo, biashara mchanganyiko, kuna watu wa scraper, magrupu ya scraper ambao tuliyapokea kutoka Kariakoo. Umeona bana. Kwa hiyo kwa kuwa tumekaa katika vitengo, tumetengeneza uongozi. Kila kitengo kina uongozi. Kuna mwenyekiti, makamu na mweka hazina.
Changamoto zao.
Sisi kama viongozi wakuu huwa tunaletewa taarifa na viongozi wao wa vitengo. Mfano, ikitokea kwamba kuna matatizo katika mfano mboga mboga pale kuna mwenyekiti wa mboga mboga, kuna katibu na mweka hazina.
Mboga mboga.
Sasa wale kwanza huwa wanakaa kama wao, wanaitatua lile tatizo, likishindikana wanatuletea sisi viongozi wakuu. Umeona bwana. Hali kadhalika hata katika kusaidiana vile vile, kwa sababu vitengo hivi tulikaa tukaamua tutengeneze mifuko ya kusaidiana, kwa sababu biashara hizi ni biashara ambazo nyingine ni biashara za kuharibika. Umeona bwana, hazitoki kila wakati na kuna baadhi ya watu wanakumbana na changamoto nyingi. Kwa hiyo tulichokifanya tukasema, jamani, katika vitengo hivi tumeunda vitengo, tumechaguana viongozi. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tuwe tunaweka fedha katika kila wiki. Umeona bwana, no, tarehe 1 tunachanga shilingi 2000 tunakaa katika mfuko wa kitengo, na tarehe 15. Hizo fedha zinatusaidia katika matatizo mengi mengi. Mfano kunakuwa na maafa, inawezekana kukawa na maradhi, lakini pia hata katika kusaidiana kimtaji. Kama mwenzetu kakwama, basi tutamwazima hiyo hela, kwa sababu inakaa standby kwa ajili ya kusaidiana. Tutamwazima, tukishamwazima akizungusha, akipata ile hela anaturudishia. Ndivyo tumekuwa tukisaidiana katika njia hiyo. Wakati tunachaguliwa sisi, hali ya wanawake sokoni kibiashara haikuwa mbaya, lakini ilikuwa mbaya tuseme kijinsia, kwa sababu kulikuwa na unyanyasaji wa kijinsia. Nashukuru Mungu nilikuja shirika la FG. Lile shirika limekuja hapa, tulipolipokea likaendesha mikutano mbalimbali, unaona bwana, na wadau wote wa sokoni, akina mama akina baba, wakaendesha wakawapa mafunzo, umeona bwana, ya unyanyasaji wa kijinsia, wakatuachia sheria ndogo. Kwanza kabla kutuachia kwanza waleta rasimu ya sheria za unyanyasaji katika masoko, umeona bwana, tukazipitia, tukasaini, na mimi nilikuwa mmojawapo, zikapelekwa huko zikopelekwa, ikaja ikatungwa sheria, ikaja kitabu cha sheria. Kwa hiyo hapa kwa upande wa kina mama tumekuwa tunajitahidi sana sana sana. Unajua, ili uwe huru, umeona bwana, usipatwe na manyanyaso aina yoyote, utafanya biashara huru. Lakini kama unakuwa unanyanyasika, hata sehemu yako ya biashara unakuwa hauko huru. Sasa hicho ndicho tulichojitahidi sisi kama viongozi kuhakikisha kina mama katika soko hili la Tabata Muslim wanakuwa huru, hawapati manyanyaso ya kijinsia. Kwa kweli kwa haraka haraka siwezi kukuambia kwamba ina idadi ya kiasi gani, lakini unajua biashara kama hizi au soko kama hili huwa kuna biashara ya yaani wafanyabiashara kuingia na kutoka. Anaweza akaja leo mkamsajili, akaanzisha biashara yake siku mbili tatu, akaona mambo sio mazuri, au akapata nani sehemu fursa sehemu nyingine, akawa ameondoka. Kwa hiyo huwa inapanda juu na kushuka, inapanda juu na kushuka. Lakini kwa ujumla, kwa haraka haraka kina mama ni wengi kuliko wakina baba. Maendeleo ya kina mama sio mabaya, kwa sababu kupitia biashara hizi wameweza kuwa na umoja wao, wakaunda vikoba na wanaviendesha. Na kwa taarifa tunazopata sisi kama viongozi ni kwamba wanafanikiwa pia kupitia vikoba, kwa sababu wanakopeshana. Umeona, na inapofikia mwisho wakivunja vikoba watu wanapata maendeleo. Kuna walionunua viwanja, kuna waliojenga, umeona bwana, na vitu kama hivyo. Kuna kamati ya maafa ambayo sisi tunaijumuisha ndio kamati ya matatizo. Kama kuna mmoja kati ya wafanyabiashara mwenzetu anakuwa na changamoto yote ile, umeona bwana, huwa anafikisha taarifa pale kwa maandishi, lakini akifikisha taarifa pale, wanakamati wanakaa, wanalijadili, alafu wanatuletea viongozi. Sasa sisi tunachokifanya, kwa sababu si sheria, umeona, mfano kuna baadhi ya wafanyabiashara wali kipindi cha mafuriko, sawa, waliondokewa na makazi yao. Sasa wakaja kutupa taarifa, sisi tukaenda serikali ya mtaa, lakini hatua ya kwanza, umeona, serikali ya mtaa ikatuambia bwana, wahifadhini hapo hapo sokoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu hairuhusiwi mfanyabiashara kukaa sokoni kuweka makazi au soko kuwa na makazi ya watu. Lakini kwa dharura kama hiyo tulifanya hivyo, umeona bwana, walikaa pale, hatimaye kamati ya maafa ikakaa, tukajadiliana, baada ya kukubaliana tukachangishana, na katika ile mifuko ya vitengo pia na katika vikoba vyao ikapatikana fedha, umeona bwana, wanasaidiwa wale watu, wanatafutiwa makazi, wanaenda kuishi. Mimi naomba wanajamii tushirikiane, serikali iwe karibu na wafanyabiashara, serikali iwe karibu na wadau, kwa sababu hawa ndio wanaotuwezesha na hawa ndio wanaosababisha serikali iitwe serikali, kwa sababu Hapa tulipo tunalipa ushuru, umeona bwana, ili kuleta maendeleo kwa manispaa ya Ilala.
Na mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo leo hapa katika Kidani na namalizia katika kibanda cha dada Maria, ambapo baada ya hapa mimi nitachukua zangu mboga na kwenda kuamua kupika sasa, manake unaambiwa mboga za majani zinaongeza afya. Kwa hiyo sio lazima mpaka daktari akuandikie jamani. Karibuni hapa katika soko la Tabata Muslim muweze kupata huduma nzuri ya wafanyabiashara kutoka hapa, hasa kina mama, muweze kuwachangia kuwapa riziki hiyo. Sina la ziada katika siku ya leo, na matumaini yangu kwamba kuna ambalo umejifunza wewe ambaye unaniangalia hivi sasa. Mpaka wakati mwingine tena, kwa sasa kwa heri.